Ndio halmashauri ya wilaya ya Mbeya au wengine wanapenda kuita Mbeya DC katika mkoa wetu wa Mbeya. Halmashauri yetu kwa kweli inaenda kwa kasi sana kimaendeleo ukilinganisha na huko tulikotoka. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa kwa awamu ya tano na awamu ya sita makubwa yamefanyika sana, na naweza kusema kwenye utekelezaji wa ilani ya 2020 na 2025 tumetekeleza kwa asilimia zaidi ya matarajio na ni makubwa yamepitiliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sisi lengo letu kubwa lilikuwa namna gani tuwasaidie wakulima wa mazao yote. Sasa ukiangalia watu wengi tulikuwa tunatenganisha kati ya mazao ya biashara na mazao ya chakula, lakini sasa hivi kwa Mbeya tumebadilisha hata yale mazao yaliyokuwa ni ya chakula yamekuwa ni mazao ya biashara. Kwa mahindi sasa hivi ni zao la biashara linatuletea pesa za kigeni. Viazi ni zao la biashara linatuletea pesa za kigeni. Ukiangalia pareto imepanda bei kutoka shilingi 1500 kwa kilo mpaka sasa hivi ni zaidi ya 3000 na tutegemea itapanda zaidi. Kwenye kahawa nayo kwa kweli maendeleo yamekuwa ni makubwa mno, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ruzuku ambayo ameendelea kuitoa kwenye pembejeo. Kwenye kilimo sisi tunataka tuwe wa mfano. Kwanza tuna mkakati wa kuhakikisha kuwa tunaboresha tija kwenye mazao yote, tija ambayo yatakuwa na ya kushindani. Tumeshaangalia tija iliyoko sasa hivi sio nzuri sana ya kwenye kilimo kwa mazao yote, lakini sasa hivi hasa baada ya mpango alioanzisha Mheshimiwa Rais wa kuleta pembejeo, ruzuku ya pembejeo, tumeshaanza kuhamasisha ili kilimo chetu kiwe na tija. Lakini pamoja na kuwa na kilimo cha tija, sisi tunaishauri serikali iweze kututafutia masoko ambayo tutalima kwa aina ya kilimo chetu kitakuwa ni kama cha kimkataba. Unakuwa na masoko ya mbele au bei za mbele. Kwa wenzetu wanaita future markets prices. Kwa hiyo unalima kahawa ambao unasema nalima hii kahawa nikivuna mwezi wa 8, mwezi wa 10, bei yake itakuwa ni hii. Kwa hiyo unaingia mikataba na watu ambao watainunua kahawa yako, unaijua umeiuza kwa bei ya ushindani. Badala ya sasa hivi unakuta wananchi wanahangaika na wachuuzi, wanawapa bei sio nzuri, na wakati mwingine kwa sababu watu wanajinunulia tu vitu, hata ule ubora wa mazao yetu yanayokwenda nje yanakuwa sio ya kishindani. Lakini hata kwenye mazao mengine vile vile kama pareto nayo tunataka tuingize vile vile kwenye future markets, kwenye future markets. Kwa hiyo unakubaliana bei kabla, na huko ndio tunataka kwenda, badala ya kwamba nimevuna afu ndio nakwenda kutafuta mteja. Hiyo kwa kweli kwa huko Mbeya nafikiri hiyo itakuwa mwisho. Kwa hiyo hata ndizi nazo tunataka tuzibadilishe vile vile. Ndizi ambazo tunalima hapa sisi hatutaki tukabeba mkungu wa ndizi tukaupeleka pamoja na ile inayobeba ndizi zenyewe unaipeleka mpaka sokoni. Hapana. Tunataka ndizi iende ambayo itaenda kutumika sokoni. Sasa zaidi ya lile shina linalobeba vile vikonyo vya ndizi tutaliacha huku huku, na tutakuwa na viwanda vyake kuhakikisha kwamba nazo tuta process iwe ni by products ambayo tutaifanyia shughuli zingine. Kwenye mahindi hivyo hivyo, tunataka sisi mahindi tuyaongeze thamani. Tumeona wengi wanaokuja kununua mahindi hapa wanapeleka kwenye viwanda na inaleta ajira kwenye nchi jirani. Sisi hapa Mbeya kama nilivyokuambia ya kwamba tutakuwa na industrial park, tutakuwa na EPZ. Tunataka watu waje wanunue bidhaa ambazo zimeongezwa thamani, ziwe za mahindi, ziwe za viazi, ziwe za maparachichi. Hilo ndio lengo letu, kuhakikisha kuwa sisi wakulima wetu tunataka walime wapate bei nzuri, lakini tunataka vile vile na vijana wetu wapate ajira kutokana na viwanda ambavyo vitaanzishwa Kwa ajili ya mazao tunayoyazalisha hapa hapa. Kwa hiyo hata maparachichi, maua, mboga mboga zinavyolimwa hapa, Mwenyezi Mungu ametujalia, serikali imejenga kiwanja cha kisasa kwa zaidi ya bilioni 33, wamenunua ndege. Tunataka kiwanja kitumike vizuri, na kwa vile tumesema itwe Mbeya International Airport, tunataka bidhaa zote hizo kuwe na cold rooms hapa hapa kwetu, zisafirishwe kutoka Mbeya kwenda kokote duniani. Kwenye maji tumefanya vizuri sana. Kwenye maji hapa Mbalizi tulipo kulikuwa hakuna maji kabisa, yalikuwa ni ya shida, lakini tunamshukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepata miradi mikubwa miwili kwa hapa Mbalizi tu, mradi wa Shongo na mradi sasa hivi ambao unaendelea karibu na kamilika unaitwa mradi wa Ilunga. Sasa mwanzoni tulikuwa na chombo kidogo sana ambacho kilikuwa kinahudumia maji hapa Mbalizi, lakini sasa hivi sisi tumekuwa sehemu ya mamlaka ya maji Mbeya, ambayo kwa kweli uwezo wao ni mkubwa na wamefanya kazi kubwa mno. Kwa hiyo badala ya Mbalizi sasa hivi inahudumia mpaka kata zingine nje ya mji mdogo wa Mbalizi, na hilo limetupelekea kwa kweli hata wananchi zile adha walizokuwa wanazipata kwenye maji hazipo. Lakini eneo lingine kulikuwa hakuna maji kabisa ni Mjele. Leo hii kuna mradi mkubwa sana wa Mjele ambao umeunganishwa na kata ya Mshewe. Ukiangalia kijiji jirani cha Ilota kilikuwa hakina maji, ilikuwa ni shida sana, lakini leo wana maji na wananchi wanafurahia. Karibu kata zote kwa kweli miradi ya maji ni mikubwa, inaendelea vizuri na imekamilika. Karibu kata zote sasa hivi tumezigusa, karibu kata zote tumezigusa na miradi mikubwa ya maji na miradi mingi inaendelea. Barabara pamoja na changamoto zilizopo kwenye barabara za vijijini, lakini serikali imetuletea pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Tulikuwa hatuna barabara za lami zinazokwenda kwa wakulima. Sasa hivi tuna barabara kubwa mbili ambazo zimejengwa na moja imekamilika, ingine iko katika hatua za mwisho za kukamilika. Barabara ya inaitwa barabara ya Rupeta Izumbwe au Izumbwe Rupeta ambayo iko kwenye kata ya Igale na kata ya Swaya. Lakini tuna barabara ingine ambayo ni Inyala Simambwe, nayo ni ya lami ambayo kwa kweli ni mabilioni ya pesa yameletwa na serikali. Kwa hiyo ya Inyala Simambwe imepita kwenye kata ya Inyala, kidogo imegusa na kata ya Itewe, kata ya Maendeleo na kata ya Tembela. Sasa hii imeunganisha barabara kubwa ya Tanzam na imeunganisha vile vile barabara ya Uyole au Mbeya mpaka mpakani na Malawi tunapaita Kasumulo kwenye barabara kubwa. Sasa imekuwa ni muhimu zaidi badala ya kutumika tu kama barabara ya kijijini, lakini sasa hivi imekuwa kama bypass. Watu wanaotoka Malawi, Zimbabwe, wenzetu wa Tukuyu pamoja na Kyela, wilaya yote ya Rungwe, wakitaka kwenda Dar es Salaam hawana haja tena ya kuja Uyole. Kwa hiyo wanakatisha tu pale mpaka Inyala, wanaendelea na safari. Na hii ya Rupeta nayo imekuwa ni barabara muhimu sana, nayo tunaweza kuitumia hata bypass ambayo inaweza kuja mpaka hapa Mbalizi. Imeshakamilika na kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya makubwa zaidi. Kwenye umeme tulikuwa na vijiji ambao vilikuwa na kwenye miradi ya REA ilikuwa havizidi 10, lakini leo hii tumekamilisha vijiji vyote vya wilaya ya Mbeya au Mbeya DC ambayo ina vijiji vingi sana, na hii ni katika wilaya kubwa za Tanzania. Vijiji vyote kasoro vijiji 9 ndio bado havijawashiwa umeme, na hivyo vijiji 9 tayari kazi zinaendelea, mkandarasi yuko site ndio anakamilisha kazi za kuwasha umeme. Kwa hiyo ukiangalia kwenye barabara vile vile tuna barabara kuu. Barabara kuu ya Tanzam ambayo umeona hapa Mbalizi inajengwa kwa njia 4. Kwa kweli uwekezaji ni mkubwa mno. Lakini pamoja na hii barabara ya njia 4 ambayo inajengwa, serikali imetujengea kiwanja cha kisasa cha ndege ambacho kinaitwa Mbeya Songwe Airport, na tumeshaomba Tubadilishe jina kiitwe Mbeya International Airport kwa sababu za msingi tu, kwa sababu wakati tunajenga hatukuwa na mkoa Songwe. Sasa hivi tuna mkoa Songwe, lakini kiwanja kiko Mbeya, na Songwe kwa kiasi kikubwa ilikuwa Mbeya kwa miaka hiyo. Kwa hiyo tumeiombea kiwanja kiweze kubadilishwa jina ili kisiweke mkanganyiko watu wanaposema tunaenda Mbeya alafu nasikia tunakwenda kutua kwenye kiwanja cha Songwe, inatuleta mkanganyiko kidogo. Kwa hiyo hizi barabara zingine ambazo zinajengwa ni barabara ya Mbalizi kwenda Chang'ombe, bajeti imeshapita tayari na wakati wote sasa hivi itaanza, ndio kwenye mchakato wa kutafuta wakandarasi. Na barabara nyingine ni ya Mbalizi Shigamba ambayo tumepiga kelele kwa muda mrefu na itajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini tuna barabara zingine vile vile ambazo ziko kwenye halmashauri yetu ya Mbeya kama barabara ya Mbeya Rwanjiro kwenda Chunya mpaka Makongorosi, nayo inapita kwenye halmashauri yetu, ni ya lami. Na hiyo niliyoisema ya Uyole Kasumule inapita kwenye halmashauri yetu, nayo ni ya lami. Lakini sasa hivi tuna budget kwa ajili ya kujenga barabara ya Isyonje Kikondo ambayo ni kilomita 22. Tuna changamoto za barabara za vijijini na tulichofanya ni kuziomba nyingi zile ambazo zina changamoto zipandishwe hadhi kuwa barabara za mkoa, na zimeshapandishwa zingine tayari kama barabara ya Mjele Ikukwa mpaka Mlimanjiwa, hizo zimeshapandishwa hadhi tayari. Lakini tuna barabara nyingine ambayo imepandishwa hadhi ni Itala kuja mpaka inaunganisha kwenye barabara ya Tanzam, kijiji kinaitwa Nsonyanga, na hiyo imeshapandishwa hadhi, sasa hivi itakuwa inahudumiwa na TANROADS. Na tuna barabara ingine ambayo iko kwenye kata Ihango, nayo imepandishwa hadhi, na serikali imeshatupatia pesa kama bilioni 1 ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya barabara ya Haporoto Ilea Ishinda ambayo imetengewa milioni 700, nayo tunasubiri mvua ziweze kupungua ili ikamilishwe. Hiyo barabara ina changamoto kubwa sana, na huko kuna uwekezaji mkubwa kilimo pamoja na madini. Lakini tuna barabara ingine ambayo ina changamoto ni ya hapa Mbalizi kwenda Iwala mpaka Ihombe, nayo tumeshapata milioni kama 300, nayo tusubiri mvua zipungue ili ujenzi uweze kuendelea. Kwa kweli ukija kwenye elimu, huko ndio makubwa yamefanyika. Shule za msingi zimejengwa katika miradi mingi sana. Mradi wa kwanza ulikuwa ule mradi wa Uviko. Halmashauri yetu tunaweza kusema tulikuwa ni katika halmashauri zilizopendelewa. Karibu shule zote za wanaita shule shikizi zote tulipatiwa pesa, zimejengwa kisasa na zote zina wanafunzi wa kutosha. Kuna shule shikizi ambazo zina wanafunzi hata zaidi ya 200, zingine mpaka 300. Kuna shule shikizi ambazo zina darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo sisi tumeweza kufaidika na huo mpango ya kwamba tumepata sasa, tumeongeza shule nyingi, lakini vile vile kwenye miradi mingine ya Boost tumeletewa pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga nyumba ambazo zilikuwa na changamoto hasa za hapa Mbalizi. Kwa hiyo kuna shule zetu za kata ya Nsalala ambazo tuliletewa zaidi ya bilioni 1 na milioni 200, lakini tumeendelea kuletewa pesa zingine ambazo nazo zimeweza kujenga katika huu mpango wa Boost. Lakini kwenye sekondari tumeongeza sekondari nyingi. Kwenye kata ya Itawa hawakuwa na sekondari, sasa hivi na sekondari ambayo imeshafika mpaka form 4. Lakini tuna shule ingine kwenye kata ya Masoko na ilikuwa haipo, tayari imeshajengwa. Kuna shule ingine ambayo serikali vile vile imetujengea kwenye kata ya Mjele, ilikuwa haipo, sasa hivi kuna shule nzuri kabisa. Kata ya Rwanjilo na ilikuwa haina, sasa hivi imejengwa shule nzuri. Na hapa Mbalizi tumeongeza shule za sekondari kama tatu. Kuna shule ya Ihombe ambayo inajengwa sasa hivi na serikali imetupa hela na tunaendelea kuiombea pesa ili iweze kujengwa kwenye kata ya Utengule Usongwe. Lakini tuna shule ya Juhudi Usongwe ambayo ilikuwa ni sehemu ya Usongwe Secondary School, nayo tumeijenga katika kipindi hiki. Na vile vile kwa upande wa Msalala kuna shule mpya ambayo imejengwa na imejengwa kwa pesa nyingi sana na ni ya kisasa.
Nayo ni shule ya sekondari mpya. Lakini zaidi zaidi kutokana na ubunifu wa madiwani pamoja na viongozi wa chama wa wilaya, Chama cha Mapinduzi hapa, tumeanzisha shule ya sekondari ya wasichana ambayo inafanya vizuri sana, ambayo tulikuwa tunachukua mabinti wawili wawili kutoka kwenye kila kata, na mwaka huu tumeongeza wanne wanne, na matokeo yake yalikuwa ni mazuri sana. Shule nzima ilikuwa na average ya A na wachache B. Na tulipoona matokeo hapo baada ya shule hii ambayo ni ya maalum kwa ajili ya wasichana ya bweni ya Garijembe, mwaka huu tumeanzisha shule ya wavulana ambayo inaitwa Mwaselela, nayo itakuwa katika mpango ule ule tulionao ya wasichana, na tunahakikisha nguvu zote pesa pamoja na pesa za wananchi, michango ya wananchi, lakini mapato ya ndani ya halmashauri kuhakikisha kuwa hii shule nayo itachukua vijana waliofanya vizuri wa kiume kutoka kwenye kila kata wawili wawili, na tutaongeza kuwa wanne wanne. Lakini tuna mpango wa kujenga mabweni kwenye shule zetu zote za kata, na tutakuwa wanafunzi tunawachanganya ili kata zingine wanaweza kwenda kwenye zile kata ambazo zina upungufu, tukachanganya namna hiyo, na wananchi wako tayari kuhakikisha kuwa watoto wao watahakikisha kuwa yale matumizi madogo madogo yanayohitajika kwenye shule ya hostel wako tayari kuchangia. Kwa kweli hilo ni jambo kubwa ambalo limefanyika. Lakini kwenye afya tumefanya vizuri sana sana. Kwa wilaya yetu ilikuwa haina hospitali ya wilaya, ukiachilia mbali hizi za binafsi au za taasisi. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Tumeshajenga hospitali ya wilaya ambayo iko Inyala na inatoa huduma tayari. Tulikuwa hatuna vituo vya afya, tulikuwa navyo viwili, lakini tumeongezewa, tumejenga vituo vya afya vya nyongeza vinne. Tumejenga kituo cha afya kata ya Ikukwa ambacho ni kikubwa sana, ambacho kina hadhi ya hospitali, lakini kuna kituo cha afya cha Ikukwa ni kituo cha afya, lakini tuna kituo cha afya cha Ilembo ambacho nacho ni kikubwa sana, kinatoa huduma na kina madaktari wa kutosha. Tuna kituo cha afya cha Santilia ambacho ni kikubwa sana, nacho kinatoa huduma. Tuna kituo cha afya cha Ifupa Ilungu ambacho nacho kimeshaanza kutoa huduma na kiko kwenye ukamilishaji. Serikali mwaka huu imekiwekea bajeti ya kuisha kuwa kinatengewa pesa ya kutosha, na karibu vituo vyote vya afya viko katika mpango wa kupelekewa magari, kupelekewa ambulance. Lakini kuna kituo cha afya kimejengwa hapa Mbalizi, eneo la Utengule, ambacho tumeshajenga tayari. Sasa kwa ajili ya mwamko wa wananchi, tumeangalia hata taasisi zingine tumeweza kuzisaidia, kama kimejengwa kituo kikubwa cha polisi cha wilaya. Kwa hiyo sasa hivi tuna kituo cha polisi kikubwa cha wilaya kimeshajengwa kwa nguvu za wananchi, inaitwa kituo cha polisi wilaya ya Mbalizi. Lakini sasa hivi tunajenga kituo cha polisi kingine kwenye kata ya Igoma. Kwa kweli maendeleo ni mengi mengi, na bado tunaendelea kuhakikisha kuwa tunaboresha na maisha ya wananchi. Na sasa
Asante sana kwa kumalizia, neno lako lolote kwa wananchi wa jimbo la Mbeya Vijijini.
Kwanza niwashukuru sana wananchi wa Mbeya Vijijini, niwashukuru sana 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 kwa bidii ya kazi walizonazo. Ni wachapakazi, wanaenda vizuri kwa moyo wa kujitolea. Ninachowaomba sisi tuwe ni chachu kwenye maendeleo ya nchi hii, kwenye elimu, na sisi viongozi wao tutahakikisha kuwa kipaumbele chetu cha kwanza kinakuwa ni elimu, ili kitubadilishie maisha yetu ya kila siku, na tutahakikisha kuwa watoto wetu ambao watatoka kwenye wilaya yetu waende kwenye maeneo ambayo watafanya vizuri zaidi, sio kwenye elimu tu, lakini hata kwenye kazi na nafasi kubwa. Na sisi tuwe mfano kwa Tanzania na tuwe mfano na chachu kwa Afrika nzima, tuwe sehemu ya dunia yenye furaha.